FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mtangazaji wetu tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya leo. Hii ni Fizi News Media Linye ambayo inakuletea habari mbalimbali. Leo tunakuletea habari kutoka nyanja za milimani tarafani Fizi, huko ambapo hali ya usalama inaendelea kuzorota siku baada ya siku, maeneo ya Kipupu, Mikenge, Minembwe, Magunda na kadhalika, ambako mapambano yanaendelea kila siku kati ya jeshi la taifa FARDC wakishirikiana na wazalendo dhidi ya waasi wa Twirwaneho Bare M23. Na kwa sasa twakukuletea habari mzuri kabisa zenye uhakika za ukweli bila kuweka uongo ndani. Tunajiunga na mwanamemba mmoja wa shirika la rahia huko katika sekta ya Itombwe tarafani Mwenga vilimani huko, na tunajiunga nayo. Halo,
Halo.
unaweza kutambulisha kwa muda huu?
Majina ni Jean Abakwa, mratibu wa mashirika ya kiraia eneo ya Kipupu.
Kwa sasa tunaongea na wewe huko sehemu gani kwa sasa?
Kwa sasa tunaongea nikiwa kwenyewe Kipupu Itombwe.
Na kuja kwamba Kipupu ndo makao makuu ya sekta ya Itombwe, si hivyo?
Ndiyo ukweli huo.
Tuambie hali ya usalama ikoje kwa sasa huko Mikenge, Minembwe, sijui Magunda, siku hizi ambako kuna mapambano makali kila siku yanaripotiwa huko.
Na kusema ukweli, hali ya usalama ni mbaya sana, mbaya sana, kwani tangu tarehe 9 Februari mwaka huu, wakati vikosi vya serikali na vile vya Etafoke vilipoondoka Mikenge, ni pale eneo limebaki chini ya uongozi wa Twirwaneho na M23, na tangu hapo usalama ukaanza kuharibika na vita kuanzia wakati ule.
Kwa sasa habari ziko nyingi kwamba tayari Mikenge kumeshagombolewa, Minembwe kote ni jeshi la taifa pamoja na wazalendo ndio wamedhibiti eneo. Hizo habari zikoje?
Kusema ukweli, kuna mapambano ambayo yanaendelea kwenye maeneo yale kama vile yale ambayo yameanza tariki 6 za mwezi wa 8, wakati ambapo muungano wa M23 na Twirwaneho waliposhambulia kijiji cha Filon 14 ambako kuna twaliwa madini, na ndipo wazalendo pia toka Kipupu na maeneo ya kando kando wakariposte na vita ikaanzia hapo. Na baadaye hivi majuzi, baada ya M23 kumuua kamanda wa siate ya Itombwe ya polisi kwenye eneo la Bilimba, pale pia vita ikaripuka zaidi, na mpaka hivi mapambano inaendelea, na ni wao wa M23 bado wanadhibiti kijiji cha Mikenge, japo wazalendo na jeshi la taifa wanapatikana kwenye maeneo ya karibu karibu.
Kwa sasa wazalendo na FARDC wako sehemu gani upande wa fro zao?
Upande wa Kipupu wanapatikana kwenye maeneo ya Bukunji, maeneo ya Lwemba, Filon na kando kando.
Na upande wa raia wanakuwa na maisha gani kwa sasa sehemu hizo ambapo mapambano yanaripotiwa kila siku?
Kusema ukweli, maisha ya raia ni ya taabu sana, taabu sana, kwani tangu vita vianze kwenye tarehe hizo nilizotaja hapo juu, wananchi maeneo mengine wako kwenye mapori bila chakula, wakipigwa na mvua, wakipata mateso ya aina yoyote, hakuna madawa, magonjwa ya kila aina inawapata. Na hivyo kusema ukweli, raia toka Kipupu, Mikungue, Magunda, Lubumba, eneo zote hizo raia wanaishi vibaya kabisa.
Nyinyi upande wenu unaona hawa M23 wanapata nguvu wapi? Sababu wanakuwa atake njia nyingi toka njia ya Lumbili, njia ya Lwemba huku upande wa Kipupu na njia zingine, lakini licha ya ataki zote hizo, lakini wazalendo na wanajeshi wa taifa hawajafanyikiwa kuwatosha Mikenge. Hizo nguvu upande wenu shirika la raia mnaona kwamba zinatoka wapi?
Na kusema ukweli, njia ya nguvu iko wazi. Tunajua hivyo majuzi, nafikiri ilikuwa kama tarehe 22 mwezi huu, wakati kikundi kingine cha wa M23 toka Bukavu kiliingia maeneo ya Lubumba, maeneo ya Namalamala, maeneo ya Dilimba, na hawa wakaanza pia vita huko, na ndio maana vita vimetoka maeneo ya Mikenge vilivyokuwa na kuelekea pia ng'ambo za Lubumba, Magunda, na ni huko pia hizo nguvu zinatoka. Na kwa taarifa zingine ambazo pengine hatuwezi thibitisha kama shirika za raia kwamba wanapata pia msaada wa kundi la SNL la Alois Nzabampema.
Kuna taarifa kwamba kile kikosi ambacho kilikuja upande wa Lubumba kule, upande wa Uvira hakikufanyikiwa kupita na kujielekeza Mikenge au Minembwe. Hiyo taarifa mko nayo, kweli walirudi nyuma?
Kama mwanamemba wa shirika la raia nitakwambia kwamba kuna kikosi ambacho kimepigwa Lubumba na kikarudia Bukavu kilichotoka, na kuna kikosi kingine kile ambacho kimeuana Bilimba kikafanya vita Mikungue, kikafanya pia vita maeneo ya Kiziba, hivyo vimepita na kikaingia eneo za Muramvya na Kagogo.
Na Kipupu hata kama ni sekta ya Itombwe, lakini ni nyanja moja za milimani, na huko Minembwe, hata kama Minembwe ni Fizi na Itombwe ni Mwenga, habari za Minembwe pia mnazisikia kila wakati pale. Vikosi gani ambapo Minembwe kwa sasa? Hapo kuna habari zingine kwamba jeshi la taifa na wazalendo walifanyikiwa kugomboa Minembwe pia. Je, hizo taarifa pia mnazo?
Kama mtu wa shirika la raia siwezi nikathibitishe wala kukanusha moja kwa moja. Ukweli ni kwamba najua bado mapambano yanaendelea upande ule, kwani kuna vikosi toka maeneo za Lulenge, maeneo za Nganja pamoja na jeshi la taifa wanaendelea kupambana na M23 maeneo hayo, na najua bado vita inaendelea. Sijui nikamilishe wala kukanusha kwamba Minembwe imetekwa.
Upande wa Kalingi pia kati ya sababu ni kati ya Mikenge na Minembwe pia kuna vikosi gani pale?
Eneo hilo pia Kalingi bado iko mikononi mwa M23, lakini kuna pia mapambano ambayo yanaendelea upande ule, wazalendo na jeshi la serikali wakishirikiana kupambana na wauni hao wa M23.
Kwa sasa upande wa kule Magunda kumekuwa shwari baada ya wale kurudia au mpaka hivi mapambano yanaendelea?
Nawaza baada ya mapambano kufanyika eneo la Kiziba, mpaka sasa sina taarifa kwamba wanaendelea kupambana, kwani kuna wasafiri tuliowaona wametulalamikia kwamba wametozwa sana kwenye manjia na wengine pengine kupoteza mizigo yao wakati wa mapambano haya, lakini tangu jana nawaza hali pale ni tulivu kidogo, hadi tunaendelea kufuatilia pengine kwa kuwajuza baadaye yanayoendelea huko.
Ukiangalia hali ya vilimani huko kuna hali mbaya sana kimazingira, ni kwamba upepo mkali, baridi sana, wakati watu wanakimbia maporini. Je, hakuna msaada wowote ambao unapata kutoka hata upande wa Burega ambao kuko wazi, ambako hakuna M23?
Kusema ukweli, wakati huu raia inateseka. Unajua kwamba baada ya Mikenge kukaliwa na waasi wa M23, pamekuwa na katika kwa barabara Mwenga Fizi ambayo ilikuwa inasafirisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya raia. Alafu tangu njia hiyo ifungwe, watu wanaishi magumu na hakuna msaada wowote toka maeneo mengine ambayo yanafikia waraia wa Itombwe.
Wakati walishambulia Mikenge, hospitali pale iliporwa na ikasambazwa kabisa. Hivi hospitali ya Mikenge inatumikia kazi wapi? Ile hospitali kubwa ya zone sante ya Itombwe.
Baada ya kijiji cha Mikenge kuwa occupé na M23, hospitali kwanza imesimamisha kazi zake, na baadaye ilipofika kama sikosei tarehe 11 za mwezi Mei ndio hospitali hiyo ikaanzisha tena kazi zake kwenye makao makuu ya sekta ya Itombwe kwa Kipupu. Lakini pia wana matatizo kwa sababu njia ya usafirishaji wa madawa haipo, na waganga wanaojitolea kutunza watu katika hiyo hali, najua siku hizi hawaliputia vizuri, na ile pia pana upungufu wa madawa kwa ajili ya ukosefu wa hiyo njia. Na kama mwanashirika wa raia, hata nikukumbushe tu kwamba kuna vifo vingi vya watoto na wamama wajawazito na wanaonyonyesha ambao vinatokana kwa sababu ya upungufu na ukosefu wa vifaa hivyo vya tiba vinavyohitajika.
Kwa sasa unasikilika karibu ulimwenguni mzima, sababu Fizi News inaenda popote, inaenda huko Amerika, inaenda huko Kanada, inaenda Ulaya kote. Je, unaweza kuwa na ujumbe ambao unaweza kutoka vile lalamiko kwa watu ambao wako sehemu za huko, hasa wa tarafa la Fizi na Mwenga, wa Bondo na kabila zingine ambao wanasikiliza, ili waje na misaada kusaidia hiyo au wakazi wa Itombwe ambao wanahangaika sana hivyo, chakula, madawa, sijui hata chumvi.
Lalamiko letu ni kwamba tungeomba serikali ya Kongo, tungeomba mashirika ya kiutu, tungeomba kila mtenda mema ambaye ana moyo mzuri, moyo wa huruma kwa ajili ya watu wa Itombwe, angefanya kila liwezekanalo ili kuhakikisha kwamba misaada inawafikia na kuhakikisha kwamba pia Itombwe inapata amani kama ilivyo maeneo mengine ya Kongo.
Baada ya kijiji cha Mikenge kutekwa, vita kila sehemu, je, pale Kipupu makao makuu ya sekta Itombwe kazi zinaendeshwa vizuri?
Wako porini, wazazi wengine hawana lolote lile kwa ajili ya kutayarisha kurudia kwa shule kwa watoto. Sema ukweli, mambo maisha ni magumu tu.
Una ujumbe gani basi kwa serikali kuhusu na usalama mdogo hivyo, sababu serikali ndio ina jukumu kubwa la kusaidia ili usalama urejee sehemu zote zile ambazo zinapatikana raia wake?
Pendekezo letu kwa serikali ni kwamba fanye juu chini, kufanya jitihada zote kuhakikisha kwamba eneo la milimani, hasa eneo la Itombwe kwa upekee, linatawaliwa na serikali.
Kwani vikiondoka vikundi hivyo vyote vinavyoyumbisha usalama, naamini kwamba Itombwe itakuwa na usalama na kila kitu kitaendelea kama kawaida.
Tunashukuru sana kwa muda wako, na kiwa kutakuwa mengine tutakuita utatupatia ukweli wa mambo leo hilo.
Tunawashukuru pia.
Asante sana. Mpaka hapa tunafika mwisho wa mahojiano yetu. Alikuwa ni mratibu wa mashirika reka katika sekta Itombwe tarafani Mwenga huko hapa, akiwa ni Abakoa Bisha ambaye amesema kabisa habari za ukweli kuhusu Mikenge, Minembwe, Magunda na sehemu zingine, lakini ametoa ujumbe kabisa kwa watu wote ambao walikuwa na moyo mwema, hasa wale Wabembe ambao patikana huko Ulaya kuja na misaada, kwa sababu watu Itombwe wanateseka sana, hakuna chumvi, hakuna madawa, na hivyo vifo vya wamama wajawazito na watoto wadogo vinaendelea kuripotiwa kila siku kutokana na kukosa madawa. Eneo hilo ni kwamba msaada unahitajika kabisa, na hivyo na zile habari ambazo zinavumavuma kwamba Mikenge tayari imegombolewa mikononi mwa wazalendo bado si kweli, sababu mpaka sasa mapambano yanaendelea kando kando ya Mikenge, na mpaka hivi bado M23 ndio wanashikilia kijiji hicho cha Mikenge. Asante sana, mimi ni Lubunga Bakwala for Fizi News, endelea kutusikiliza na usikose kuwasambazia wengine habari hizi ili wawe wa kwanza kuzipata. Bye bye.
FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.